Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za KTN leo. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery amekiri kuwa maafisa wa polisi kutoka kaunti ya Garissa walikuwa na habari za kijasusi kuhusiana na shambulizi la Garissa na ndiposa aliwasimamisha kazi baada ya wao kutochukua hatua zozote. Lakini kama anavyoripoti mwanahabari Francis Mtalaki, kilichowaghadhabisha wanakamati katika kamati ya bunge kuhusu usalama ni kauli ya waziri Nkaissery kudai kuwa magaidi wanne ambao waliovamia chuo hicho waliwahangaisha wanajeshi.
Waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery amekiri kuwa kiini cha kuwasimamisha kazi maafisa 9 wakuu kutoka kaunti ya Garissa ni kutokana na kuwa walikuwa na habari za kijasusi kuhusiana na shambulizi la Garissa.
The security committee had intelligence about the attack and they did not act.
Is this intelligent report, was it written? Was it signed by the recipient? Because I remember the intelligence officers used to write and they deliver it by hand.
Yes, it was. And it was actionable intelligence, and that's why I interdicted the officer so that investigation can take place.
Lakini ni usemi huu ambao ulizua tumbo joto kuhusiana na magaidi waliotajwa kuwa wanne na kuhusika katika kuwahangaisha wanajeshi.
The terrorists occupy a very strategic position in the hostels, so they denied everybody the opportunity to go in.
Four terrorists blocked KDF from accessing this compound. I just can't understand that. It is incomprehensible. It is mind-boggling. I mean, how?
Kulingana na Waziri Nkaissery, ni hapa ambapo alifika mjini Garissa mwendo wa saa 4:30 hivi. Alitambua kuwa hapakuwa na ushirikiano kati ya waliokuwa wakiendeleza shughuli ya uokozi na kuamuru kuletwa kwa kikosi cha Recce, lakini wabunge walionekana kutaka kujua mbona ikachukua muda kwa yeye kufanya hivyo.
What really delayed the Recce team to come later on?
You know, these people are not just ready, waiting to be told move. They are doing other activities. So you have to constitute the team, because Recce is 120 people.
But Mr. Chairman, I believe it is inexcusable that the only aircraft available at that time was used by the CS and the IG to fly to Garissa ahead of the Recce squad.
Baadhi ya changamoto ilikuwa ni bweni hilo lilivyojengwa na vile vile madirisha yalikuwa na vyuma, hivyo basi kuwa vigumu kwa wao kuingia ndani kwa urahisi. Ifahamike kuwa Kamishna Njenga Miiri aliyesimamishwa kazi ndiye aliyekuwa kamishna wakati wa shambulizi la Mpeketoni, hivyo basi wabunge walitaka achunguzwe zaidi kuhusiana na mienendo yake. Ni kutokana na changamoto hizi ambazo sasa Waziri Nkaissery amedokeza kuwa yupo mbioni kuunda mpangilio maalum wa kuweka asasi za kushughulikia usalama katika kaunti zote 47. Katika kikao cha faragha, Nkaissery alitazamiwa kufafanua zaidi jinsi serikali inatazamiwa kukabiliana na suala la ugaidi, suala la Wakenya kusambaratishwa kwa misingi ya kidini na kulinda anga ya Kenya, na vile vile vijana kuchukua misimamo mikali ya kidini. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Askari mmoja na raia kadhaa wamejeruhiwa wakati wa shughuli ya kuhamisha maskota kwa nguvu katika shamba la Ben Moi katika kaunti ya Uasin Gishu. Kwenye vurumai hilo magari mawili yaliteketezwa wakati wanakijiji waliokuwa na ghadhabu kuwashinda nguvu polisi waliokuwa wakisimamia zoezi la uhamisho. Mamia ya maskota walijihami kwa silaha ambazo walikuwa nazo ili kupinga kuondolewa kwenye ardhi, hali iliyowafanya maafisa wa polisi kusalimu amri. Familia hizo za maskota wanapigania umiliki wa ekari 2098 ya ardhi na kampuni ya Kibogi tangu mwaka 1991 huku akisubiri uamuzi mwingine wa korti tarehe 14 mwezi ujao wa Mei.
Raia wa Kenya ambao waliokuwa wakiishi nchini Yemen wamerudi humu nchini na kuungana na jamaa zao. Wengi walielezea furaha yao ya kuungana na wapendwa wao baada ya kupokea usaidizi kutoka kwa ubalozi wa Kenya nchini humo. Wakenya hao waliotoroka vita vinavyoendelea katika taifa hilo, ingawa bado kuna familia kadhaa ambazo hazijui kuhusu waliko wapendwa wao tangu kuanza kwa vita kwenye taifa hilo. Mwanahabari Francis Ontomwa na maelezo zaidi kutoka kaunti ya Mombasa.
Tukapata misukosuko, madereva wanatusimamisha, tuko na watoto wagonjwa, lakini tuwashukuru Mungu pia hivyo hivyo tulifika.
Ni afueni kuu kwa Nazra Ali, mmoja wa wale waliobahatika kurudi nchini kutokana na mapigano yanayoendelea nchini Yemeni. Amewasili akiwa na wanawe wanne na sasa wanaishi katika nyumba hii baada ya kupewa makazi na mmoja wa jamaa zake. Kando yake ni dadake mwingine ambaye pia amenusuriwa.
Kule nilikuwa ni a working woman, nilikuwa nafanya kazi, niko na nyumba zetu, tulikuwa na nyumba Sanaa, tuko na nyumba Mkalla, full furnished house, na kazi zetu, watoto wangu wanasoma. Na hizi vitu sasa vimetuharibia kila kitu. Tumekuja hapa hatujui tuanze maisha vipi, kusema la kweli.
Furaha inadhihirika bayana katika nyuso za wanawe, tabasamu inayoficha mengi ambayo wameyapitia. Kupitia masimulizi yao, picha ya masaibu aliyoyapitia kabla ya kurejea nchini bado ni changa kwenye fikra zao.
Hata kabla vita tulikuwa sawa, maisha yalikuwa very smoothly. Mambo yalikuwa mazuri, tunalisha watoto wetu vizuri, nyumba zetu, watoto wanasoma skuli, private schools. Kisha ikatokezea hayo matokeo, ndo tukaja zetu.
Katika mtaa wa Old Town tunakutana na mzee Aziz Ali na mkewe Rueda. Wao vilevile wanamlilia mwana wao aliye bado nchini Yemeni, wasijue hali yake ilivyo kwa sasa.
Wasiwasi ulioko hiyo nyumba ambao wao walikuwa wanaishi wameshahama, iliangushwa ni upande mmoja.
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu sasa yanairai serikali kuwakumbuka walioathirika na machafuko haya ya Yemeni. Wakati hayo yakiendelea, wizara ya mambo ya nchi za kigeni ilifanya kikao na wanahabari kutoa ripoti rasmi kuhusiana na jinsi hali ilivyo kufikia sasa. Tumaini lao ni kuwa atakuwa miongoni mwa Wakenya 43 wanaotarajiwa kusafirishwa kuja nchini hii leo kutoka Yemen.
Today morning is when we have evacuated the last batch, and this batch was coming from Jeddah, Saudi Arabia, who arrived here via a commercial flight.
Kufikia sasa, serikali imesema kuwa zaidi ya watu 300 wamenusuriwa kutoka Yemeni. Hofu inazidi kuwacha hoi familia za wapendwa ambao bado hawajarejea nchini. Na kwa wale ambao wamewasili kitambo, changamoto sasa ni jinsi ambavyo watakavyoanza maisha mapya hapa nyumbani. Francis Ontomwa, KTN Leo, Mombasa.
Mkongwe mmoja mwenye umri wa miaka 90 kutoka kaunti ya Uasin Gishu amelazimishwa kwenda hospitali baada ya kuzongwa na kikohozi kwa muda wa majuma mawili kwa mfululizo. Perpetua Chepkemboi kumradhi, ambaye ni muumini wa kanisa moja, hajawahi kuhudhuria hospitali maishani mwake, akiamini kuwa tiba ya pekee inatoka kwa Maulana. Saida Swaleh na taarifa hiyo ya kushangaza.
Katika kijiji kidogo cha Kaptabe, kaunti ya Uasin Gishu, maombi maalum yanafanywa. Hawa ni miongoni mwa watoto wanane wa Perpetua Chepkemboi ambaye amefuatwa hadi kijijini na maafisa wa usalama. Gogo kama wanavyomuita, ana umri wa miaka 90, hajawahi kwenda hospitali tangu kuzaliwa kwake na kuwalea watoto wake wote wanane kwa itikadi hiyo hiyo.
Tangu mama kolea sisi bado kwenda hospitalini, mama tangu kolea sisi bado kwenda ilikaa nagonjeka napona, nagonjeka napona, bado kwa kwenda kumeza tembe hata na sisi hata jana sisi kitaka kobea hata nini machungwa hii ya maji, nasema hii ni nini, natupa.
Lakini tangu nisaliwe sijawahi enda usi, sijawahi tibiwa, sina chanjo. Lakini vile nilikuwa mkubwa ndio nikajua naweza enda usi, lakini kwa niaba ya wazazi hatukwenda.
Inasemekana kuwa Gogo na familia yake yote ni wafuasi wa kanisa linalotambulika kama African Church of Holy Spirit tangu miaka ya 60. Na kutokana na maandiko ya kitabu cha Mika, wameamini kuwa hakuna mwenye uwezo wa kuleta uponyaji ila Mwenyezi Mungu.
Nilizaliwa kwa hii kanisa African Church of the Holy Spirit. Huyu ni mamangu, babangu ni bishop, anaongoza hii dini.
Mama yetu ililea sisi kikanisa. Maneno ya kwenda mahali ingine sisi hakukwenda.
Hata hivyo, umri wa Gogo umemlemea, ikiarifiwa kuwa amekuwa mgonjwa sana kwa muda wa majuma mawili. Ugonjwa wa kukohoa ukihofiwa kuwa huenda ukasambaa iwapo hatopata matibabu yanayostahili.
Sheria ni kubwa kushinda dini, na kila mwananchi ana haki ya kupata matibabu, na hasa hapa Kapsabet tuko na kituo cha afya ambacho kiko karibu.
Imekuwa vigumu sana kwa wanawe Gogo kumlazimisha kwenda hospitali, kwani licha ya kukua kwao wanaamini kuwa hawana uwezo wa kumgeuzia imani yake. Baada ya vuta ni kuvute, hatimaye hawakuwa na budi kutii amri. Kwa mwendo wa polepole alibebwa na kupelekwa katika zahanati ya Tarbo kwa matibabu ya ziada. Saida Swaleh, KTN Leo.
Naam, karibu tena mtazamaji. Familia moja ya msichana mwenye umri ama mwenye akili tahira kutoka eneo la Modogashe katika kaunti ya Garissa inalilia haki baada ya msichana wao kubakwa. Mwakilishi wa wanawake kutoka eneo hilo amewalaumu wazee kwa kusuluhisha visa kama hivi kwa njia ya kitamaduni pale washukiwa wanapotambuliwa, jambo ambalo amelitaja kama linalochangia pakubwa kukithiri kwa visa kama hivi. Hamza Yusuf na maelezo zaidi kutoka kaunti ya Garissa.
Hapa tunapatana na mwathiriwa huyo wa kisa cha ubakaji. Kwa sasa nitamtambulisha kama Amina, msichana mwenye umri wa miaka 15. Matamshi yake yanakueleza wazi kwamba ana kasoro ya kimaumbile na hawezi kujitetea kupigania haki yake. Siku chache zilizopita, Amina anadaiwa kunajisiwa na kijana barubaru akichunga mbuzi kwenye kichaka hiki. Eunice Ibrahim ni moja ya familia wa mwathiriwa waliofika katika eneo la mkasa huo.
Kwa vile hata tulikuwa na uwezo ya kumuua yeye, lakini hatukuchukua sheria kwa mkono yetu, tulileta na tukapeleka police station.
Baada ya kesi kuripotiwa kituo cha polisi cha Modogashe, wananchi wanadai majibu ya maafisa hao hayakuridhisha.
Anasema mnahusika nini na hiyo msichana? Mimi naambia msichana ni ya ndugu yangu ndio amesaa. Anasema endeni, endeni pelekeni hiyo maneno yenu mahali yote mnataka. Hakuna kesi imeandikwa na hakuna kitu amefanywa, mnasema rongo.
Ni hali iliyotufikisha hadi katika hospitali ya kaunti ndogo ya Modogashe ili kuthibitisha madai ya ubakaji.
Na media, the KTN crew,
Na baada ya mazungumzo na wakuu wake,
but to the media or to the public, are not supposed to share the details of the findings.
Na mtazamaji, kumradhi, taarifa hiyo ndio ilikuwa inaendelea kuingia kutoka kaunti ya Garissa, lakini kidogo imepata hitilafu. Tutajaribu tuirudilie tena panapo majaliwa yake Muumba ili tuweze kupata taarifa hiyo kwa kina. Kwingineko, je, wafahamu kuwa kuna mtindo wa kutumia samaki kudonadona au hata kula ngozi ya binadamu na hivyo basi kuifanya ngozi yako kuwa laini, nyororo na yenye urembo wa kuvutia? Ikiwa hukujua, basi mwanahabari John Juma anakuarifu kuhusu mbinu hii mpya kutumia samaki wajulikanao kama gara, rufa au hata Dr. Fish wanaotumia ama wanaotumiwa kwa tiba hii ya urembo na wanyayo za miguu.
Samaki hawa wadogo wadogo kwa jina gura rufa au Dr. Fish hula chembechembe za ngozi zilizonyauka almaarufu dead skin cells, hali ambayo ripoti za utafiti wa wanasayansi zinasema hulainisha ngozi na kuifanya kuwa nyororo.
Benefits of using it is that your skin becomes smooth and you are able to battle diseases like eczema.
Ukiingia mara kwanza ni venye wanakukula kula, ile feeling ya kwanza tu ndo itakushtua, lakini ukishakaa after dakika 5 wasikia uko relax.
Mikono na miguu hukaguliwa kwanza, kisha huoshwa kwa maji yaliyotiwa dawa, ndipo unaruhusiwa kutumbukiza kwenye vijisanduku hivi ili samaki hawa waliopatikana mwanzo Uturuki waanze kudona. Huduma hii inagharimu shilingi 1500 kati ya dakika 15 hadi nusu saa.
Wateja wengi ni wasichana na wanawake na ni wepesi wa kumiminia mtindo huu sifa si haba, tofauti na mbinu za awali, mfano kusugua miguu kwa jiwe maalum nyumbani au kusuguliwa na wataalam, yani scrubbing.
Wasingekuwa unaenda kusoak alafu unascrubiwa the whole time with a scrubber. So this is better, much better.
Unasikia hiyo skin yako huko chini imekuwa soft tu sana kabisa, kama ya mtoto, by the way.
Mjini Mombasa, kituo hiki kilichopo City Mall ni cha kwanza. Kilizinduliwa siku chache tu zilizopita baada ya samaki hawa 300 kuagizwa kutoka Bulgaria kwa shilingi 300,000. Yaarifiwa kwamba samaki hawa huishi kwa siku 1000, yaani miaka 3 hivi. Hata hivyo, mbinu ya kutumia samaki hawa imekumbwa na maswali ya kiafya, wengi wakikubali kuwa matumizi yao ni salama. Wapo wanaoibua hofu za kiafya hivi kwamba katika baadhi ya majimbo nchini Marekani mbinu hii imepigwa marufuku.
The first concern I had was hiyo kama they can cause any injury, and I was told no. And as from my experience so far, it's good.
Sasa mtapenda upambe, na hiyo ndo mambo ya wanawake. Anything new ambayo inafanya mwili wako ukuwe mzuri mzuri, then you become addicted to it.
Ninamuuliza daktari mtaalamu wa tiba ya ngozi Joash Matunda kauli yake kuhusu mbinu hii ya urembo kiafya.
Vile tunavyoonekana, our cosmetic value and image, people can embrace the new technology, but with caution.
Je, samaki hawa wanaweza kusambaza maradhi kati ya wanadamu? Vipi na kwa asilimia gani? Itakuwaje endapo watadona kwa nguvu au zaidi hadi wachibue ngozi yenyewe? Kwamba samaki wenyewe hawawezi kukaguliwa kiafya na kutibiwa, yaani sterilization, kabla kudona mtu mwingine, kwamba vijisanduku na maji yenyewe hutumiwa na watu kadhaa. Athari zipi zinaweza kumkumba mtu endapo atawavua na kuwala akidhania ni dagaa? Ni miongoni tu mwa hofu ibuka.
If we are assured that they cannot be in a position of transmitting any communicable disease, then we are safe. The moment we can be assured that it has been approved and it has been accepted to be scientifically sound to be used in our practice, then we can embrace it. Hatutaiangalia tukasema it's an entrepreneur idea which is there to make money. So huenda pia hawa samaki wanaweza kula zile chembe chembe ambazo ziko hai. Kumbuka, the target is ni wakule chembe chembe wafu, zile ambazo zimekufa, zile za supported tissues, the dead tissues. Lakini huenda zikavamia zikakula zile zingine ambazo ziko hai, hata zikavamia mpaka zikakata hata mishipa ya damu na zikasababisha bleeding.
Yote kenda 10.
There's this potential here in Mombasa. Women really want to look their best so that they can enjoy their life.
Sasa hapa ndipo tunasema ulimbukeni, kushiriki mambo ambayo hukuzoea, kitoweo kunigeuza kitoweo chake. John Juma, KTN, Mombasa.
Mgawanyiko katika shirikisho la riadha nchini AK unaonekana kuchukua mkono mpya baada ya hali ya mshike mshike kuonekana baada ya kikao maalum mapema hii leo. Kikao hicho kilikamilika baada ya takriban saa 7 huku mwenyekiti anayeondoka kwa muda Isaiah Kiplagat akishtumiwa vikali na baadhi ya viongozi wanaosema kwamba wamekerwa na uamuzi wa wachache kupewa nyadhifa tofauti za uongozi katika shirikisho la riadha nchini. Haya yanajiri huku Isaiah Kiplagat akijiandaa kugombea wadhifa wa naibu wa rais wa shirikisho la riadha duniani, yani IAAF.
In 2017, everybody else will be ready, free to offer himself or herself for a position. But for now, the members that were appointed by the executive committee to act in different positions until end of August.
All other appointments that have been done regarding his announcements, we have rejected them, And we are appealing to all our AK officials from the head office to stay to their offices. There is no replacement or there is no adjustment of any official in those offices.
Na mtazamaji, kufikia hapa tuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo. Kesho ni siku ya sikukuu, yani kesho ni sikukuu, kwa hiyo tunawatakia popote pale muko muwe na wikendi ndefu ambayo itakuwa tulivu. Naitwa Manzu, kwa heri.